Karibu sana mtazamaji wa Maa Online TV, na leo tunaenda kuangazia masuala ya uchaguzi, na leo hii tuko na ndugu yetu hapa, atajitambulisha, pia atasema nafasi yake katika chama kwa ajili ya mtazamaji anayetusikiliza. Habari za leo?
Salama ndugu mwandishi.
Unaitwa nani?
Anaitwa Mwakatobe, maarufu Mwakatobe. Ni mwenyekiti wa vijana kata ya Longido, wilaya ya Longido. Yes.
Tunaelekea kwenye uchaguzi na unajua uchaguzi una mambo yake.
Ndio.
Sasa labda kwa wewe unawashauri nini vijana katika kuelekea kwenye uchaguzi mkuu?
Kwanza moja, sisi kama kwa mfano kama kwenye jumuiya tuko vizuri kama vijana. Kwanza kata yetu ni kata pekee ambayo pia diwani amepita bila kupingwa. Kwa hiyo kikubwa ni kushauriana kama vijana kwamba siku ya kupiga kura wajitokeze kwa wingi. Na wingi huu maana yake tunakwenda kupiga kura kwa Chama cha Mapinduzi. Hakuna chama kingine ambacho mbadala zaidi ya CCM. Kwa hiyo tunaombea, kwa mfano mimi kama mwenye zamana vijana kata Longido tunamwombea mbunge kura na rais. Kwa hiyo hayo ndo ambayo lazima vijana wajitambue, wajue kwamba tunakata katika mchakato kwamba siku ya kupiga kura tutafute kura nyingi kwa mheshimiwa mbunge na mheshimiwa rais.
Sasa hapa madiwani wamepita bila kupingwa. Na je, labda unawashauri nini wananchi ambao tayari labda wameshaona kwamba wamemaliza kazi, kwa hiyo hawataona ugumu sana kuja kwenye vituo vya kupiga kura? Je, unawashauri nini labda ili waje wapige kura?
Kikubwa sio kama kazi imeisha, hii ni nusu ya kazi, lakini kazi kubwa ni tarehe 28 ambapo tunakwenda kupiga kura. Sasa tukisema tu tumeacha tukazembea kusema watu wamepita bila kupingwa bila kwenda kupiga kura haitakuwa sawa sawa. Kwa hiyo tunahimiza, tunatoa rai shime kwa wananchi wote, wapenzi wote wa Chama cha Mapinduzi kujitokeza kupiga kura tarehe 28 kwa wingi. Yaani kazi saa 4 asubuhi tushamaliza.
Uchaguzi kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba uchaguzi una mambo mengi na kuna vijana wengi wanatusikiliza na kutuangalia hapa Maa Online TV. Sasa unawashauri nini vijana, kwa sababu uchaguzi una mambo mengi, una majaribu mengi, wengine watatumiwa katika sehemu mbalimbali au kwa namna yoyote ile kwa ajili ya kuichafua amani. Labda unashauri nini vijana kama hao?
Natoa rai au ushauri kwa vijana wenzangu kwamba tusitumie vibaya, kwa sababu nchi yetu imejengwa katika misingi ya amani na upendo na mshikamano. Kwa hiyo kama kuna wanasiasa ambao wanataka watumie vijana vibaya, watambue kabisa kwamba vijana hatutakubali, na vijana wamebadilika. Mheshimiwa Rais ameeleweka. Sasa mtu mwanasiasa akitokea akasema kwamba vijana kachafua amani, unajua amani ikichafulika wanaopata shida ni mama zetu, wazee, sisi tutakimbia, lakini je, hawa ndugu zetu watakuwaje? Kwa hiyo tuwe na moyo fulani kwamba tusitumie vibaya. Kimsingi tu tufanye siasa za kistaarabu ili watu wajue kwamba tunafanya kazi za kistaarabu. Na chama chetu kiko namna hiyo kwamba hatuna shida na mtu.
Sawa kabisa. Labda sasa kwa upande wa masuala ya chama, kiongozi kama tulivyoona Mheshimiwa John Pombe Magufuli amepambana kweli, amefanya kazi imeonekana. Labda nini ambacho labda unaweza kuwashauri Watanzania kwa ujumla kuelekea kwenye uchaguzi mkuu 2020?
Mimi nadhani hata kipofu nadhani tulikuwa tumeona kazi ambazo Magufuli amefanya. Haituhitaji kuongea sana, lakini tunachosema ni kwamba Wanatanzania wenzetu wa mbali waende kumpigia kura Mheshimiwa Rais apate kura za kishindo ili wale ambao wanamchafua wapate aibu. Kwa hiyo Watanzania sasa tumpe huyu mzee 5 tena amalizie muda wake. Yale maendeleo ambayo alikuwa ameshaanza sasa anakwenda kuyamalizia. Na ilani ameitimiza kwa asilimia kabisa 70. Tumpe ngo ya pili basi amalizie ili mambo yanyoke vizuri.
Asante sana ndugu yangu, na nategemea kabisa kwamba vijana hamtotumika vibaya, mtakuwa kioo katika jamii, kwa sababu vijana ndo asilimia kubwa ndo wanaotumiwa katika kuharibu amani ya nchi yetu na au kuharibu amani kwenye uchaguzi. Asante sana.
Asante mwandishi.